Success Path Network, each one teach one. Ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2021, ikiwa ni Nyerere Day katika taifa la Tanzania, tukimkumbuka hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika siku hii maalum kwenye channel yetu ya Success Path Network, ningependa tujikumbushe kidogo kuhusiana na mazuri na baadhi ya vitu ambavyo alivifanya, ili kwa wale ambao wamezaliwa miaka ya karibuni wamepata kumsikia tu kwa juu juu, basi wasikie zaidi, wajue nini zaidi kuhusiana na hayati baba wa taifa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, alizaliwa tarehe 13 Aprili mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara. Alikuwa mtoto wa Chief Nyerere Burito na Bibi Christina Mugaya wa Nyang'ombe. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipata elimu ya msingi katika shule ya Mwisenge iliyoko manispaa ya Musoma na baadaye akaendelea na masomo katika shule ya Tabora. Alisomea shahada ya ualimu katika chuo kikuu cha Makerere, Uganda mwaka 1943 mpaka 45 na mwaka 1952 alihitimu shahada ya uzamili katika masomo ya historia na uchumi Edinburgh, Uingereza. Kabla ya kuanza harakati za kisiasa, Mwalimu Nyerere alifundisha katika shule za sekondari za Tabora na St. Francis ambayo sasa inajulikana kama Pugu Sekondari. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wenzake wa awamu ya kwanza walielekeza juhudi zao katika kuwaunganisha Watanzania na kuweka misingi imara ya kujenga taifa, kudumisha uhuru na amani na kuweka itikadi na sera za kukabili ujinga, umasikini na maradhi. Aidha, awamu hii iliweka misingi madhubuti ya uhusiano wa nje, ikiwa ni pamoja na sera ya kutofungamana na siasa za upande wowote, msisitizo katika ukombozi wa bara la Afrika na mapambano dhidi ya ubeberu na vibaraka wao. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Azimio la Arusha lililosisitiza siasa ya ujamaa na kujitegemea na kuundwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni matunda ya uongozi wa awamu ya kwanza. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia katika hospitali ya Mtakatifu Thomas iliyoko mjini London, Uingereza tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Kutokana na mchango wake mkubwa kama muasisi wa taifa hili, Mwalimu Nyerere ataendelea kukumbukwa kama baba wa taifa. Sasa hebu tujikumbushe baadhi ya kauli zake maarufu alizokuwa akipendelea kutumia. Nyerere alikuwa na misemo mingi sana maarufu. Baadhi yake ni kama uhuru na kazi. Hakuna taifa lenye haki ya kufanya maamuzi juu ya taifa lingine, wala hakuna mtu mwenye haki ya kumfanyia maamuzi mtu mwingine. Umoja hautafanya tuwe matajiri, lakini itaifanya vigumu kwa Afrika na Waafrika kupuuzwa na kufadhaishwa. Elimu siyo njia ya kuepukana na umasikini, bali ni njia ya kupambana nao. Ili kupata maendeleo ya ukweli, watu lazima wahusishwe. Hiyo ni baadhi tu ya misemo ambayo alikuwa akipendelea kutumia hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na huo ndo mwisho kwa leo. Ningependa uniandikie chini kwenye comments kipi unakikumbuka kuhusiana na baba wa taifa au kipi ulichojifunza kutoka kwenye content hii ya leo. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Kuwa na wakati mwema ukiendelea kuwa mwananchi mwenye faida kwa taifa lako. Bye bye.